Vumilia tu bwanangu, utapona tu. Tu kazi ya mwili hivi. Utapona tu baba.
Sawa sheri, usijali. Tajisikia tu bibi akupita tu hivyo.
Sasa usoko, ule daktari alikata kuchwana tena asubuhi hapa.
Ah, alichoma tu aliingiza tu ya kukateta ile ingine anasema atakuwa ni magharibi.
Okay, sawa.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Sitalema.
Karibu dada. Karibu.
Ah, moshe. Karibu.
Sitale.
Ah, siku shemeki.
Pole mwana mama.
Asante, karibu sana.
Asante.
Ah, mwakia kuniona. Karibu ni tena.
Basi tona message yako utaandika seki uko malali. Ndio tangia kukuona kisi modo unaendelea kwa kuishi nyumba.
Pole sana mshere. Ndio maana tunakia kuona vile madami anasema kwa.
Sa vraiment nashukuru na bien mnafaa. Nashukuru sana kwa shemeki na anajitolea kufika hapa.
Ah, banduku. Mimi niacha kwanza. Ndio pia chakula huku nje huku.
Sawa, shi tuko kwa.
Mambo ya makazi, mwanamke tangu aliendaka naki vitu vinakuwa komplike. Kubeba batu ya kazi, batu ya kazi ni shida. Kuna watu wengi na confiance hawezi tilia kila mtu.
Ah, bwana Jean Pierre.
Habari ya ukazi kule. Afrika mzungu iko nafika.
Moshe, kazi iko inaenda tu bien, iko inaenda tu bien. Uliulizia bya Afrika mzungu. Design aonekane, sina adresse yake.
Njoo vile akuyake tena. Aliniachaka mwa nimero hivi, sidhani kama inaweza pita tena. Ah, mimi siwazi kama inaweza kupita tena nimero yake. Alo Afrika mzungu. Baba, uko humu au ulitokaka juu au sikilikanake tena? Napata habari yako hapa hata kukazi tena ufikake design enea. Ulitokaka ama? Ah, mon cher, njoo uko tu mwi masikio yote hata kututafuta tu. Mimi niko hata kufa na magonjwa hapa wao onekana. Uisha kwa wapi? Tupashe adresse fasi gani kusha kwa? Ah. Hii najua pale. Ni pale. Ah, hatutapotea. Hii manyumba mzuri mzuri iko ile kipande. Sawa. Ah, nikiona Jean Pierre. Sawa. Ah, na madame naye. Sawa, tutafika, tutajikaza, mimi niko mgonjwa. Sawa, tutajikaza tufike, hakuna maneno. Sawa. Ah, bwana Jean Pierre. Inapita.
Hayo mwenzangu. Muli kuongea ni mtelefoni anasema.
Moshe. Anasema yeye kutumwa kutokaka. Asa natuambia twende kesho kwake. Asha nipa na address. Anasema twende na ba madame eti kuna lazima baone vile ashagaa tuonane fu tufike kesho kwake. Nitajiforce tu hata na mie niende.
Sawa, tunasikia. Me si tunarudia. Kamata hata 20,000 francs itakusaidia utauza dawa.
Sawa, moshe, merci sana. Mungu akubariki.
Sawa, tabakia bien.
Sawa, mwende yesheme.
Ale.
Tutaona.
Ndio.
Sawa, tutaona.
Utabakia mzuri.
Sawa. Ndio kwa burafiki na kwa hivi. Eko bandu byake kuangalia tu mikono wazi. Mungu ambariki sana.
Halo. Shitulisha kwa mbele ya mlango wako hapa. Tuingie. Sawa, tunakuye. Tunaingia. Hata ndio kwa Afrika mzungu hapo. Kubwa na nkuwa mbali eh? Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Ah.
Karibu. Oh, Bwana Jean Pierre. Karibu. Karibu.
Stare stare mama.
Hey. Ewa ni uko hii. Karibu Fadhili. Karibu.
Stare mama.
Ah.
Ah, Afrika mzuri. We huyu wala iko we huyu.
Bwana Jean Pierre. Ndo kunyumba hapa, ndo mie huyu tu. Umeshangaa nini sasa? Eh.
Ah, deza tu inabadilika moshere. Ulipata kope kani utingize na shie.
Ah, bo. Vitu ni ya mingi sana. Unaona nyie venye hamupendaki yenu kuingia ku mtandao. Makope mingi na kuiko napitikana ni kusimu tu, lakini ukikuwa uko mbali sana na mtandao utakuwa na hauna kitu wala hauko kitu. Ndio maana tuko tunajiaktualize kila siku kupitia mtandao na pia kwenda na tafuta tafuta nafasi mbalimbali Samaria mwema vile ndio gisi tuko tunaishi. Bwana Jean Pierre, sasa ile siku mliniita ni kunamba ya bwana Fabien. Sasa mbona umekuya tu wewe na mke wako, lakini bwana Fabien haiko? Na niliwaambia mkuye nyewe wote, kila mtu akiwe na bibi yake. Mbona yeye amekosa kuya tena?
Tulienda mwangalia bwana Fabien tukamkuta kabisa mweta moya mbaya hivi. Na mimi nilimwambia akupigie simu na ndio maana tukakupata. Akujiwezesha kabisa kufanya ni kukuya, ndio maana mimi nikapia na madame hapa kwa kutembelea kuliwa kwa kulupango. Bwana Afrika mzuri. Shemeki iko wala haiko?
Ah, madame iko lakini ces derniers temps haiko hapa Kindu. Madame nilimtumaka nani Dubai, sababu hamuyafika ku galerie yangu yenye iko hapa kuvile hapa Kindu, ndio na yeye. Kwa hivyo tulifungula galeria hapa ifo aenda bakilie kule porque kwa kuuza vitu isikuwe kuna nisumbua sana, kwa sababu kupata mtu kabisa wa confiance kwa kuwa naye kuna kutumia vitu iko nguvu sana. Ndio maana nilimtuma kwanza kuishi huko Dubai, akuwe kuna ninunulia vitu na iko natuma wakati pale kutayala galeria yetu inakuwa mzuri, na yeye vile vile atarudiaka. Hapana kwanza kwa hiyo miaka kabisa. Sasa bwana Jean Pierre, yeye Fabien amekufa nini nini kabisa? Nini ndio imemsumbua sana kusudi ashindwe hata na kulipa moto transport ili afike hapa. Hata kama angekuwa na pesa ingefika tu pale ku mlango na mimi namlipia, lakini ameshindwa kukuya na nyie pamoja. Ni magonjwa gani kabisa?
Bon, ule ndugu yetu malaria kabisa yenyewe namsumbua na tifoide yenyewe namsumbua sana. Yenyewe hawezi hata kusimama.
Maana angekuwa ule bibi yake ule kawa tushampoteza kabisa Fabien. Maana ule bibi yake kona mubana na ku magonjwa, maana ko tu naye très bien.
Ah, basi sawa, Mungu atamsaidia na atakuwa mzuri zaidi. Mungu atamsaidia. Ni ile namba ndio anatumikisha tu ile yenye alinipigia nayo, ile yake ya zamani, na iko na akaunti ya M-Pesa ile namba yake. Kwa hivi nitamcheki nimtumie hata kiasi kidogo ya pesa, na ili ya kwamba kama ni madawa, kama ni chakula itamsaidia. Na we pia kama una M-Pesa ama Airtel Money utanipa namba yako ili ya kwamba na wewe pia upate kusend pesa kidogo iwasaidia hata kwa chakula mwezi siku.
Ndiyo, niko na M-Pesa. Kwa ile ile nimero nikupigia kwa hayo, njoo ile ile tu. Njoo ile ile tu baba.
Kwa hiyo hapo imetoka.
Ah. Hii makuta yote bwana.
Tunashukuru sana baba.
Tunashukuru sana.
Hii makuta yote.
Sensa mile mzima. Tunashukuru sana bwana. Mungu akubariki.
Basi hakuna shida.
Akubariki sana.
Hakuna shida. Lakini mbona ni kiasi hata kidogo cha pesa. Kwa namna jinsi Mungu yuko naenda anatusaidia, tutaendelea na mtaendelea kupata nyingine ya kuzidia hata ile, na hata kazi tutasaidiana na makazi pia.
Ah, bwana Afrika mzuri. Si tunarudia, tunashukuru sana kwa kutusaidia na hii lale hiyo tusaidia na. Sawa. Tutazidi kuonana.
Basi hakuna shida. Hapa ndo nyumbani. Kwa wakati unaweza pita, unaingia tu, hakuna shida.
Sawa.
Mtu yote mtamkutana hapa, wafanyakazi watawakaribisha tu kwa nguvu sana.
Sawa.
Hivi hapa tayari ni hao watu wa galeri wanaanza mambo yao tena. Basi kwa hivi mko mnaondoka tu, na mimi nashika njia naenda ku
Sawa.
Sawa.
galeri.
Ah, tutazidi kuonana baba.
Basi
Tutafutie na shima kazi kule na shi tupate.
hakuna shida, vitu vitakuwa mzuri sana.
Eh? Tafutie makazi tupate na shi. Sawa, si tunakuaga, tunabakia mzuri.
Mama, mwende mzuri basi.
Ndio.
Kicheche.
Nafurahi sana.
Ah, bwana. Ya Afrika mzungu malote patia wapi?
Bibi yangu. Bila misijo, maisha ni ya Mungu. Maisha ni ya Mungu. Nashie siku moja Mungu atatusaidia na sisi tutapata yetu.
We ni vile tu siku moja siku moja siku moja ya wapi?
Maisha haiko ya kwenda no mbio.
Hey!
Inawaka pole pole. Mwenzetu atuyuko alipatia yake, Mungu alimsaidia. Kila mtu yuko na yake bahati na yake neema.
Ndio mandoto.
Tushikwe na pupa.
Mandoto akishetela senta tembea tatembea na kumbe hata tembea tena. Twende.